Kwa majina ni Kankole Adolf, mwanafunzi wa College Bible APGCI.
Kwa majina mimi ni Magi Kerene, mwanafunzi wa College Bible APGCI.
Kwa majina ni Nathanael Nostra, mwanafunzi wa APGCI College Bible.
Kwa hiyo tunaendelea mbele kama vile tulivyojifunza, tulijifunza cours ya homilétique. Hapa tunaenda kama vile introduction ya homilétique. Homilétique ni art au ufundi. Homilétique ni cours ambayo inafundisha mwanafunzi au pasteur au mwalimu gisi anaweza kujicomporter mbele ya watu. Kwa hiyo homilétique iko na vipande 14, 14 épices. Ndani ya hizo 14 épices zenye ziko mu homilétique, ninaweza anza na présentation. Hapo ninapaswa kujitaja majina, nashuka mu texte. Hapo ni kitabu kama vile Mathayo sura 5 mstari wa 8. Ninashuka ku sujet, nashuka ku grand thème, ninashuka ku exemple, ninashuka ku application, ninashuka ku développement, ninashuka ku appel. Nikitoka ku appel tunaenda ku clôture de prière. Ni vyote vinapatikana katika hii cours ya homilétique.
Na mimi nataka défendre homilétique selon vile mwalimu wetu alitufundisha Dr. Kado. Nata défendre 14 épices mtu anapaswa utiliser wakati kuna prêcher. Ya kwanza ni présentation, mtu unajiexpliquer kumazabau vile majina yako unaonesha batu na unawaelezea. Ya pili ni texte. Ya pili ni texte, ni unasoma kitabu. Ya tatu ni sujet. Ya ine ni thème. Ya tano ni swali wala question. Ya sita ni réponse. Ya saba ni exemple, unapana mfano. Ya mnane ni division. Ya kenda ni développement. Ya 10 ni application. Ya 11 ni exemple typique. Ya 12 ni conclusion. Ya 13 ni appel. Ya mwisho ni prière ya clôture.
Na mimi nataka défendre homilétique gisi mchungaji unapasha shimama mbele ya watu, unapashwa anja unapasha jiprésenter, présentation njo ya kwanza.
Leta conclusion.
Ni kusema katika homilétique tunamalizia tukisema kwamba muko viungo 14, na hapa tunaweza kuona sermon, tunaona message, tunaona révélation. Ni mambo mengi yenye napatikana mule mule mu homilétique.
Na mie nataka défendre doctrine de la Bible. Balitupatia 9 leçons mu doctrine de la Bible selon vile tulifundishiwa na mwalimu wetu Dr. Kado. Ya kwanza ilikuwa ni théologie, mafundisho makubwa ya Biblia kuhusu Mungu. Ya pili ni Christologie, mafundisho makubwa ya Biblia kuhusu Yesu Kristo. Ya tatu ni pneumatologie, mafundisho makubwa ya Biblia kuhusu Roho Mtakatifu. Ya ine ni anthropologie, mafundisho makubwa ya Biblia kuhusu mtu. Ya tano ni hamartiologie, mafundisho makubwa ya Biblia kuhusu zambi. Ya sita ni soteriologie, ni mafundisho makubwa ya Biblia kuhusu wokovu. Ya saba ni ecclesiologie, ni mafundisho makubwa ya Biblia kuhusu kanisa wala eklesia. Ya mnane ni angelologie, Ni mafundisho makubwa ya Biblia kuhusu malaika. Ya kenda ni eskatoloji, ni mafundisho makubwa ya Biblia kuhusu wakati wa mwisho.
Tunaendelea hapa, tunaenda tena ku represent cours ingine yenye inasema leadership. Leadership ni masomo mojawapo ya leçons zenye tuko tunajifunza hapa ku College Bible. Tunaenda kuona leadership. Leader ni mtu mwenye anapashwa.